Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tunavyokumbuka sote, hivi sasa bado ndugu zetu huko Falastini wanaendelea kupambana na majeshi ya Kizayuni, na vita hivi katika Uislamu ni jihadi, na ni wajibu wa Waislamu wote kuachana na fikra za kuwa vita hivi si vya kidini. Vita hivi ni vya kidini na tunapigana kwa ajili ya ukombozi wa Quds, Tahrirul Quds. Na hili ni jambo ambalo ni wajibu na ndiyo jambo lililokubwa zaidi kwa umma wa Kiislamu wote duniani. Tuna wajibu wa jambo hilo. Miongoni mwa matukio yaliyotukia katika wiki hii katika mwendelezo wa vita vinavyoendelea huko Gaza, kufuatia kuuawa kwa mshauri wa kijeshi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Iran yaivutia pumzi serikali ya Kizayuni ya Israel na imeionya kuwa isubiri siku ngumu sana zinaikabili. Serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetoa tamko kali linaloashiria kujipanga kwake katika muda usiokuwa mrefu kuanzia sasa kulipiza kisasi cha kuuliwa kigaidi mshauri wake wa ngazi za juu wa kijeshi huko Syria katika shambulizi la anga lililotekelezwa na majeshi haramu ya Kizayuni. Rais wa Iran Sayyid Ibrahim Raisi amesema utawala wa Kizayuni wa Israeli utalipa gharama kubwa kwa kitendo chake cha uhalifu wa kumuua mshauri mkuu wa kijeshi wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu wa Iran aliyepelekwa nchini Syria. Katika ujumbe wake uliotolewa siku ya Jumatatu tarehe 25 Desemba 2023, Sayyid Ibrahim Raisi alisema kitendo kiovu cha kumuua kigaidi mshauri wa kijeshi wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran nchini Syria katika shambulio la makombora nchini Syria ni ishara nyingine ya kuwa utawala wa Kizayuni unakata tamaa kutokana na kushindwa katika mipango iliyokusudia. Sayyid Ibrahim Raisi amesema Said Razi Musavi ambaye alikuwa mshauri wa kijeshi nchini Syria aliuawa katika shambulizi la anga la Israel katika kitongoji cha Sayyida Zainab katika mji mkuu wa Syria Damashki mapema Jumatatu ya tarehe 25 Desemba 2023, siku ya Christmas. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu wa Iran amesema mshauri shupavu wa kijeshi ambaye alikuwa mmoja wa masahiba wakubwa wa kamanda mkuu wa Iran wa kupambana na ugaidi kote katika Mashariki ya Kati, Luteni Jeneral Qasim Suleimani ameuawa wakati akilinda maadili ali na yenye thamani kubwa ya dini ya Kiislamu. Iran imetuma ujumbe wa washauri nchini Syria kwa ombi la serikali ya Damashki kwa lengo la kuisaidia nchi hiyo ya Kiarabu iliyoharibiwa na vita kupambana wanamgambo wanaoungwa mkono na mataifa ya kigeni ambao wamekuwa wakipigana na serikali ya Syria iliyochaguliwa kidemokrasia tangu 2011 kwa nia ya kutaka kuiangusha serikali ya nchi hiyo. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir Abdullahian ametuma ujumbe wake kwa rambirambi kwa mnasaba wa kuuawa shahidi Said Razi Musavi, mmoja wa washauri wakuu wa masuala ya kijeshi wa Iran nchini Syria, akisisitiza kuwa Tel Aviv inapaswa kusubiri siku ngumu sana zinazoijia. Tel Aviv isubiri siku ngumu sana, ameandika waziri wa mambo ya kigeni wa nchi za Iran katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Indhar ya serikali ya Iran kwamba italipa kisasi cha kuuliwa mshauri wake wa kijeshi huko Syria, japo haijafahamika italipa kwa namna gani, lakini itakumbukwa mnamo mwaka 2020 serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilifanya mashambulio ya makombora dhidi ya ngome za kijeshi za Marekani nchini Iraq kama hatua ya kulipiza kisasi mauaji ya Jeneral Qasim Suleimani aliyeuliwa mwanzoni kabisa wa mwezi Januari mwaka 2020 huko Baghdad nchini Iraq. Makombora kadhaa yalirushwa kutoka Iran yalilenga eneo la Irbil na Al-Asad magharibi mwa mji mkuu wa Baghdad. Runinga ya kitaifa ya Iran ilitangaza kuwa shambulio hilo ni la kulipiza kisasi mauaji ya kamanda mkuu Qasim Suleiman aliyeuawa wakati wa shambulio la ndege isiyokuwa na rubani mjini Baghdad kufuatia agizo la aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Sambamba na mashambulizi hayo ya ulipizaji kisasi, jeshi la Iran wakati huo lilitoa taarifa likisema, tunawaonya washiriki wote wa Marekani ambao wameruhusu vikosi vya Marekani kuwa katika ardhi yao, kwamba wakijaribu uchokozi wa aina yoyote dhidi ya Iran watalengwa, ilisema taarifa hiyo iliyotolewa na shirika la habari la IRNA. Hali kadhalika ipo taarifa kuwa jeshi la walinzi wa mapinduzi la Iran vile vile limetoa taarifa yake likisema kuwa litatoa jibu ipasavyo kwa utawala wa Kizayuni wa Israel baada ya mauaji ya mshauri wa kijeshi wa IRGC nchini Syria, na ameahidi kulipiza kisasi kwa shambulio hilo la kigaidi katika nyakati na maeneo tofauti. Msemaji wa jeshi la mapinduzi la Kiislamu Brigedia Jenerali Ramadhan Sharif aliyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatano tarehe 27 2023 baada ya kamanda wa IRGC Said Razi Musavi kuuawa katika shambulio la anga la Israel katika kitongoji cha Sayyida Zainab katikati ya mji mkuu wa Syria, Damascus. Amebainisha kuwa mauaji ya Musavi ni mwendelezo wa kiukaji wa sheria za kimataifa unaofanywa na utawala wa Kizayuni na kuitaka jamii ya kimataifa kusimamisha jinai za utawala huo katili zinazohatarisha amani na usalama wa kimataifa. Kufuatia mauaji hayo, Sayyid Razi Musavi, tayari Iran imekushatoa indhari ikiambia Israel kuwa ijiandae kusubiri siku msiba utakapopelekwa kwake katika tukio hilo. Iwapo Iran itaishambulia Israel, itakuwa jambo lililokuwa likitabiriwa na wajuzi wengi wa mambo kuwa mzozo kati ya Israel na Hamas utapanuka na kuwa mbaya zaidi na hatimaye kushirikisha mataifa kadhaa, jambo ambalo linaashiria kuwa siku zijazo zitakuwa ni hali ngumu na hali ya wasiwasi kote duniani. Hali kadhalika, katika hali isiyokuwa ya kawaida, idara ya vyombo vya habari vya serikali ya ukanda wa Gaza inayoongozwa na Hamas imeutuhumu utawala wa Kizayuni wa Israel kuwa unaiba viungo muhimu katika miili ya Wapalestina wanaouawa katika mashambulizi ya utawala huo kutoka kaskazini mwa ukanda wa Gaza, na imetoa wito wa kuundwa kamati huru ya uchunguzi wa kimataifa ya kufuatilia suala hilo. Hii ni dalili kuwa kinachozungumzwa hapa ni kwamba kadri wanapopatikana maiti au mashahidi waliouawa katika vita baina ya Hamas na Israel, wanakutikana katika miili yao baadhi ya viungo vimechukuliwa na Mazayuni. Hatujui viungo hivi vinapelekwa wapi, lakini inaonekana kwamba ama ni kwa ajili ya matibabu ama ni kwa ajili ya shughuli za kishirikina. Taarifa hiyo ya serikali ya Gaza imetolewa baada ya serikali ya Gaza kupokea miili ya Wapalestina 80 waliouawa na jeshi la Israel na kuzuiliwa kwa muda wakati wa mashambulizi ya nchi kavu yanayoendelea kaskazini mwa ukanda wa Gaza tangu Oktoba 27. Idara ya vyombo vya habari ya serikali ya ukanda wa Gaza imesema katika taarifa yake kwamba baada ya kuichunguza miili hiyo ilionekana wazi kwamba sura za mashahidi hao zimebadilika sana, ikiwa ni dalili ya wazi kwamba utawala wa Kizayuni umeiba viungo muhimu kutoka katika miili ya mashahidi hao. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Israel ilikabidhi miili isiyojulikana na ilikataa kutaja majina ya mashahidi hao na ilikataa pia kutaja viungo vilivyonyofolewa kutoka katika miili ya mashahidi hao. Idara ya habari ya serikali ya Gaza imeilaumu utawala wa haramu wa Israel kwa kuvunja heshima utu na heshima ya miili 80 ya mashahidi wa Kipalestina, ikibainisha kwamba miili hiyo ilipokewa kupitia vivuko vya kibiashara vya Kerem Shalom kusini. Halikadhalika, taarifa kutoka Umoja wa Mataifa inaeleza kuwa mji wa Gaza au eneo lote la Gaza limekuwa sawa sawa na mto wa damu za watu wanaouliwa isivyokuwa halali. Mratibu wa timu ya matibabu ya dharura katika shirika la afya la dunia anayeitwa Sean Casey, ambaye ameshiriki katika operation za kibinadamu katikati mwa Gaza, amesema damu zimetapakaa kila mahala katika hospitali za eneo hilo na kwamba alichokiona huko ni mito ya damu na chinja chinja ya binadamu. Alisisitiza kwamba hakuna mahala ambapo ni salama katika eneo la Gaza. Casey amesema katika mahojiano na tovuti ya United Nations News baada ya ziara yake katika hospitali ya Al-Aqsa katika mji wa Deir al-Balah katikati mwa ukanda wa Gaza Jumatatu iliyopita kwamba ni umwagaji damu kama tulivyosema hapo awali, ni mauaji na tukio baya sana kupata kutokea ulimwenguni. Amesema kuwa aliyaona hayo pia katika hospitali ya Al-Shifa iliyopo kaskazini Na pia katika hospitali mbili kubwa zaidi za kusini mwa Gaza ambazo ni hospitali ya Gaza European na Nasir Medical Complex. Ameongeza kuwa hakuna mahali salama katika ukanda wa Gaza. Sean Shessie amesema kuwa takriban huduma zote za afya zimesimama, ama kwa sababu ya kuharibiwa vifaa au kwa sababu ya wafanyikazi wamelazimika kukimbia au kwa kuwa dawa zimekwisha na kadhalika. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa wagonjwa katika hospitali ya Al-Ahli na Al-Shifa wanasubiri kufa tu, na kusema kuwa wagonjwa wengi wanaopaswa kuwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi wanalala kwenye foleni. Zaidi ya Wapalestina 20,600 wameuawa tayari, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake, katika mashambulizi ya Israel dhidi ya watu wa Gaza. Kama tulivyopata kusema na tunarejea kusema mara nyingine tena kwamba wale wote ambao wanachukulia kuwa hesabu ya Wafalastini waliokwisha uawa 20,000 ni ushindi kwa Israel, sisi tunasimama katika msimamo wetu kwamba ushindi huo haujapatikana, na hao waliouawa ni raia wa kawaida ambao wameuliwa wakiwa majumbani mwao, wameuliwa wakati walipokuwa wanatoroka kutafuta maeneo salama ya kujihifadhi, wameuliwa wakati walipopigwa mabomu majumba yao na wakawa katika vifusi, wameuliwa wakati walipokuwa hospitali wakitafuta msaada wa hospitali, na wakati ule ule serikali ya Kizayuni ikabomoa hospitali. Wameuliwa wakiwa katika kambi za wakimbizi ambapo walidhani kuwa ni salama. Kinachofanywa na Israel ni kushambulia kiholela, na hiyo ni dalili ya kwamba kama ilivyo kawaida na inavyofahamika kwamba ni lengo la Mayahudi kuhakikisha kwamba wanawaangamiza Wafalestina wote na kuichukua maeneo yao na kufanya kuwa ni makazi ya Mayahudi peke yao. Hili ndilo linafanyika. Vita inavyojulikana katika dini ya Kiislamu, vita inavyojulikana katika sheria za kimataifa ni kwamba ni makosa au hairuhusiwi kumuua mtoto mdogo, kuwaua wanawake, kuvunja majumba, kuharibu vyanzo vya maji, kuua wanyama, kuharibu chakula, washambulia wasiohusika katika vita na kuharibu miji. Haya yote ni mambo ambayo yamekatazwa katika vita kidini na sheria za kimataifa, na hayo yote ndio yanayofanywa katika vita vinavyoendelea huko Gaza. Halikadhalika ni muhimu kwa Waislamu na watu wengine wote kufahamu kwamba Mayahudi hawana uwezo wa kufanya wanayoyafanya isipokuwa ni kwa nguvu za Marekani. Mpaka sasa zaidi ya tani 11,000 za mada mbalimbali za kutumika katika kuua Wafalastini zimetolewa na Marekani, na hakuna kipindi ambacho Marekani imetangaza kutaka vita visimamishwe, bali Marekani ndiyo inayoshajiisha vita hivyo viendelee kwa nia ya kuangamiza Wafalastini, lakini vile vile kwa chuki ya kuchukia Waislamu na kuchukia Waarabu. Hili ni jambo ambalo linataka mlifahamu kwa uzuri sana, na watu wote wenye ubinadamu wasimame pamoja na Wafalestina, kila mmoja kwa upande wake na kwa nguvu zake. Sisi tusiokuwa na uwezo wa kwenda huko, nadhani tu kazi yetu iwe ni kuwaombea dua wenzetu waliomo katika uwanja wa mapambano waweze kupata ushindi. Na bila shaka kama ingekuwepo njia iwazi ya kuweza kufika Falastini na kufikisha misaada Falastini, nchi nyingi zingeweza kupeleka misaada huko na Waislamu wengi wangekwenda kumalizia maisha yao huko. Lakini hii ni Baitul Maqdis, ni vita ambavyo Waislamu wowote duniani wanatakiwa kushiriki kwa hali na mali, na wala msisikie maneno yanayosema na genge dogo tu la mawahabi wanaosema kwamba haya wameyataka Mafalestina. La hasha, haya yametakiwa na Uislamu. Na ndio hivyo wakati wa Umar ibn Khattab, khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipigana vita kwa ajili ya kukomboa Baitul Maqdis. Vile vile Salahuddin Ayubi alipigana vita kwa ajili ya kuikomboa Baitul Maqdis, na vile vile Wafalestina hawa ambao wanakufa hivi sasa wanapigana kwa ajili ya ukombozi wa Falestine, na huo ni wajibu wa Waislamu wote. Man lam yahtamu bi umuri almuslimin falaysa bimuslimi. Bwana Mtume anasema yule ambaye jambo la Waislamu wenziwe analipuuza wala halipi nafasi katika moyo wake na katika akili zake, huyo si katika Waislamu. Kwa hiyo utakapomuona mhabi anakuambia hayo ni ya Wafalastini, ni wao wenyewe ndio wameyatafuta, basi ujue huyo si katika sisi, bali huyo pia ni katika Mayahudi. Ndugu Waislamu, tuendelee kuwaombea dua wenzetu na inshallah ushindi utapatikana. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sasa hivi kunazo taarifa huko Ulaya Watu zaidi ya 20,000 wamekushaingia katika Uislamu baada ya vita hivi kutokana na ujasiri wanaoona wakiwa nao Mafalastini wakiwa wao wanapigana katika vita hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.